Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ametangaza nia yake ya kujiuzulu kama kiongozi wa chama cha Liberal na kama waziri mkuu wa nchi hiyo. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari jijini Ottawa Jumatatu hii, Trudeau mwenye umri wa miaka 53 alisema, "Ninapanga kujiuzulu kama kiongozi wa chama na waziri mkuu baada ya chama kuchagua kiongozi mpya." Hadi mrithi atakapochaguliwa, Trudeau ataendelea kushikilia wadhifa wake kwa muda. Ili kurahisisha mchakato wa mpito, Trudeau alitangaza kuwa bunge la Canada litafungwa hadi Machi 24. Bunge limekwama kwa miezi kadhaa baada ya kuwa na kikao kirefu zaidi cha bunge la wachache katika historia ya Canada, alisema. Alithibitisha kuwa gavana mkuu ameidhinisha ombi lake la kusimamisha bunge na hivyo kufungua njia kwa kikao kipya cha bunge kuanza mwisho wa mwezi Machi. Trudeau alisisitiza umuhimu wa mwanzo mpya katika siasa za Canada, akieleza miezi ya mvutano na ukosefu wa tija bungeni. Alieleza matumaini kwamba kujiuzulu kwake na kusimamishwa kwa bunge kutapunguza mgawanyiko wa kisiasa na kuruhusu Canada kushughulikia changamoto za ndani na za kimataifa kwa ufanisi zaidi. Akizingatia muda wake madarakani, Trudeau alikiri kujutia jambo moja kuu: kushindwa kufanyia mageuzi mfumo wa uchaguzi wa Canada. "Ningetamani tungeweza kubadilisha jinsi tunavyowachagua viongozi wetu ili watu waweze kuchagua chaguo la pili au la tatu kwenye kura hiyo hiyo, alisema. Trudeau, mtoto wa kwanza wa waziri mkuu wa zamani Pierre Elliott Trudeau, aliingia katika siasa za Canada mwaka 2008 alipopata nafasi ya ubunge. Miaka mitano baadaye alikuwa kiongozi wa chama cha Liberal na mwaka 2015 alishinda nafasi ya waziri mkuu baada ya kushinda dhidi ya serikali ya kihafidhina ya Stephen Harper. Akiwa mmoja wa mawaziri wakuu wachanga zaidi wa Canada, Trudeau alipata sifa kubwa kimataifa kwa kukuza maadili ya maendeleo na kujitofautisha na viongozi kama rais wa zamani wa Marekani Donald Trump. Alishinda uchaguzi mfululizo mnamo mwaka 2019 na 2021. Hata hivyo, umaarufu wake ulipungua baada ya kukabiliwa na kashfa mbalimbali kama vile picha za zamani zikimuonesha akitumia blackface na hasira ya umma juu ya maagizo ya chanjo wakati wa janga la COVID-19. Serikali yake pia ilikumbana na changamoto kama vitisho vya ushuru kutoka Marekani na kujiuzulu kwa mshirika wake wa kisiasa na waziri wa fedha wa zamani Chrystia Freeland. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.